Rais Uhuru Kenyatta amehimiza viongozi wa mashtaka na wachunguzi kote barani Afrika kuboresha juhudi zao katika kupambana na uhalifu wa kupangwa unaovuka mipaka ya taifa moja hadi jingine.
Akizungumza huko Mombasa wakati wa uzinduzi wa kongamano la nne la tawi la kanda hii la chama cha kimataifa cha viongozi wa mashtaka, kiongozi wa taifa alitoa wito wa kuanzisha kituo cha kanda hii kuhusu takwimu ili kuboresha taratibu za kugawana habari.
Zaidi ya wajumbe 200 wanaojumuisha wanasheria wakuu na viongozi wa mashtaka kutoka mataifa 30 ya Afrika wamekusanyika jijini Mombasa kuratibu sera za kuboresha mifumo ya sheria ili kupiga vita uhalifu.
Without integrity in our government officials and civil servants and politicians, you will not succeed in this battle. Integrity is the key. And we need to be able to look at ourselves straight in the eye. You know, you are independent. Talk to each other. That's part of learning. If you know your colleague is also not following the right path, it's your responsibility to point them out.
Mifumo ya utandawazi na maendeleo mengine ya kiufundi yamechochea kuwepo mitindo mpya ya uhalifu kama vile uhalifu wa kupangwa unaovuka mipaka ya taifa moja hadi jingine. Wakati wa kufungua rasmi kongamano hilo la siku 4, Rais Uhuru Kenyatta alitoa wito wa kuwepo ushirikiano mpya katika kupambana na uhalifu wa aina hiyo ambao unakisiwa kugharimu bara Afrika zaidi ya shilingi trilioni 80 kwa mwaka.
Noting the evolving nature of transnational crime, a regional approach to planning, budgeting, and execution of jointly agreed measures would significantly improve the efficiency of our response actions.
Uhuru alitoa wito wa kuwepo taasisi zinazovuka mipaka zikisaidiwa na kituo maalum cha takwimu.
Preventing and containing transnational organized crime therefore demands a concentrated cooperative effort by all actors in the prevention, investigation, prosecution, and asset recovery segments of the justice chain.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akipongeza hatua zilizopigwa na Kenya katika kupambana na ufisadi na akahimiza kuwepo juhudi za humo nchini na pia kimataifa ili kuhakikisha mafanikio bora zaidi.
We have committed ourselves to deepening our collaborations and cooperation in tackling transnational crimes through joint seminars, sharing of best practices, training, and establishment of mutual legal assistance and extradition frameworks.
Your presence is a clear signal of your commitment to the rule of law.
The strength of governance institutions anywhere in the world is testament to the political will of the leaders of that country. We are here because of your leadership, because of the political will provided by the office of the president.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.